Shalom shalom, wapendwa, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea katika programu yetu ya mafundisho, mashauri na mahubiri, na sasa tulipenda kujifunza kichwa kinasema toka wito hadi utimilifu wa ahadi, de l'appel à la destinée. Na hasa katika somo hili tulipenda tuangalie habari za Musa. Tutajipata pale Musa alizaliwa katika kabila la Kiebrania, katikati ya watoto wa Ebrania. Tunajua wameingizwa pale Misri kwa njia ya Yusufu, na baada ya kuongezeka na kuwa wengi pale Misri, Mungu akaona maono mengine, akapanga njia nyingine, mipango mingine, ili aende kutimiza neno alilolisema kwa Abrahamu. Tunajua Abrahamu alikuwa na ahadi ya kuzaa watoto wengi kama mchanga wa bahari na kama nyota wa anga, au kama nyota wa anga na kama mchanga wa bahari. Lakini ilikuwa vigumu kutambua namna gani maneno aliyoyasema Mungu yatakavyotokea. Tunaona Yakobo anaingia katika nchi ya Misri huku akimfuata mwanaye Yusufu baada ya kukimbia njaa mahali walikuwa wanaishi, na wakaingia Misri. Walipofika Misri, Biblia inasema ya kwamba waliongezeka, wakawa na nguvu, wakawa na mifugo na wakatajirika na wakawa taifa kubwa. Na baada ya hapo, Farao ambaye amekuwa wakati wa Yusufu alipokufa, pakaja Farao mwingine ambaye hakuwatambua na hakuwafurahia, na akaanza kuwatumia vibaya, kuwatesa, kuwagandamiza. Na Mungu alikuwa tayari na mpango mwingine ya kuwatoa katika Misri na kuwaelekea katika nchi ambayo amewatayarishia. Ni nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Lakini kabla tujafikia pale, tutaangalia namna gani Musa amezaliwa. Na hiyo tutaangalia Matendo ya Mitume sura yake ya 7 mstari wa 20 au wa 20 tutashuka. Na hapo nitasema katika kitabu cha Kifaransa, nitasoma hapo, tutatafsiri. À cette époque naquit Moïse, qui était beau aux yeux de Dieu. Il fut nourri 3 mois dans la maison de son père. Et quand lui était exposé, la fille de Pharaon le recueillit et le leva comme son fils. Moïse fut instruit dans toute la sagesse des Égyptiens et il était puissant en parole et en œuvre. Il avait 40 ans lorsqu'il lui vint dans le cœur de visiter ses frères, le fils d'Israël. Il en vit un qu'on outrageait et prenant sa défense, il vengea celui qui était maltraité et frappa l'Égyptien. Tunaona verse ya 22, neno la Mungu linasema, wakati Musa alipozaliwa akawa na kibali machoni pa Mungu, na katika nyumba ya baba yake alikaa pale kwa miezi 3. Alifanya miezi 3 katika nyumba ya baba yake, na baada ya hapo ni pale alikamatwa na kupelekwa katika Fleuve Nile au mto wa Nile ili akuwe expose. Ni pale binti Farao amemkamata, alikuwa na miezi 3 tu, na kwa miezi hiyo 3 akaingizwa ndani ya nyumba ya Farao. Biblia inasema katika mstari wa 22 ya kwamba Musa alijifunza kwa hekima zote za Kimisri na alikuwa na uwezo katika neno na katika matendo. Ni kusema tukiangalia hapo tunaona ya kwamba Musa hakukuwa mtu wa kawaida. Kwa wakati ule Misri ndio ilikuwa puissance mondiale. Ilikuwa na maendeleo sana katika ujuzi, ilikuwa na maendeleo katika kijeshi, ulikuwa pia na maendeleo katika maendeleo kipesa, kiuchumi. Haikukuwa nchi ya kawaida, ilikuwa taifa kubwa yenye uwezo wa ajabu. Kama gisi tunaweza kuongea leo, taifa lililo nzito, lililo kubwa katika ulimwengu. Kwa wakati ule Misri ndio ilikuwa puissance ya dunia katika uwezo, katika nguvu. Na Musa alikomalia katika taifa hilo, akajifunza shule kubwa kubwa za pale, na akaelekezwa katika hekima za Kimisri, na akafanyika kuwa mtu mkubwa, mtu wa ajabu. Mstari wa 23 wanasema alikuwa na miaka 40 sasa, aliyechukuliwa kwa miezi 3, akafanya miaka ingine makumi 39 na nusu katika nyumba ya Farao. Kisha ndani yake pakaanza kuumbiwa kitu. Baada ya miaka 39 na miezi karibu 9, ndani ya moyo wake pakaanza kuumbiwa kitu, na kile kilichoumbiwa ndani yake ni wivu ambao Mungu aliweka ndani ya Musa, ni nia ambao Mungu alianza kutengeneza ndani ya Musa na kumuonesha ya kwamba inakupaswa sasa usimame. Umeeneza miaka 40, unakuwa mtu mzima, lazima usimame utimize mawazo niliyo yawaza juu ya taifa lote nzima. 2 na 4, akashuka mahali ambapo walikuwa wanafanyizia kazi Wayahudi, walikuwa wanafanya kazi ya utumwa kwa kujenga zile mapiramide na kufanyishwa makazi za nguvu, makazi za kuchosha sana na kuonewa kwa hatua ya juu. Alipofika pale akaona namna gani Mmisri mmoja alikuwa akida askari jeshi, alikuwa na mgandamiza mmoja mwa Waebrania, na Musa alikuwa kama kufurahia hiyo hali, sababu alikuwa na wivu tayari, wivu wa taifa lake, wivu wa ndugu zake. Akasema kitu hichi sitakubali, na alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, na akasimama akampiga ule mtu na akamwangamiza, akamuua. Nitaka kuongea kitu gani hapo? Inaonekana ya kwamba kile ambacho Mungu ametuitia sisi ni tofauti na gisi sisi tunavyofikiri. Tunawaza ya kwamba kama Mungu ametuita toka kwake na kuja duniani, tumekuja tu kama wapita njia, kama watu walikuja kujifurahisha, kama watu wenye wanabahatisha kuishi. Lakini tutambue ya kwamba kila aliyeitwa na baada ya kuitwa akawekwa pembeni juu ya Mungu, huyo mtu ana kile ambacho ameitiwa kufanya. Ni kusema ana mpango kamili, ana mpango wa kipekee wenye ameitiwa kufanya katika ulimwengu huyu, hasa kwa niaba ya Mungu. Tukiangalia Musa ambaye waliogopa kama atanyongwa akiwa bado mwanaume mdogo, sababu palikuwa hatua ya kunyonga watoto wa kiume, huku Farao alikuwa alishaogopa, anasema sababu taifa hili limeongezeka na limejaa, hasa hawa Wayahudi wamekuwa wengi, inatupaswa kukamata mbinu za kunyonga watoto wao wa kiume bado wakiwa wadogo wadogo. Ni kusema kwa nyakati hizo watoto wa kiume walikuwa wanawindwa ili wanyongwe nyongwe, sababu Farao alikuwa na uofu na uoga ya kuona namna gani taifa hilo au jamaa ya Yakobo imeongezeka, wakakuwa wengi sana, na wakaanza kuogopa ya kwamba wanaweza kuwa tishio ya kukamata nguvu ya pale Misri, na hiyo wakakamata mbinu ya kunyonga wale watoto wadogo wadogo. Ni ule wakati Musa amezaliwa, na mama yake na baba yake juu ya woga wakasema, tutafanya nini juu ya hii? Acha tumtie hapa mto wa Nile, tuangalie kitu gani kitatokea. Ni kama kwenda kumficha, ni kama kumwepusha na hali hiyo, lakini hiyo ndio ilikuwa njia ya Mungu kumuingiza ndani ya nyumba ya Farao. Ilibidi apitie mle kwa Farao na afanye miaka 40 mnyumba ya Farao, alelewe, akomae, aadibishwe, apewe nguvu, akili, ujasiri, ili Mungu aanze pamoja na Musa na ule mpango aliokuwa nao kwa ile ahadi aliyosema na Abrahamu iende kutimilika. Baada ya miaka na miaka, na baada ya miaka 30, yule 40, yule aliyeokolewa toka maji anaingia sasa muwito ambao Mungu amemuitia. Wito wake ulianza na miaka 40. Wivu kajaa moyo wake, akasimama, akaenda katika shamba au katika mahali ambapo alikuwa anafanya kazi ili aende kuwatetea. Ni mzigo aliokuwa nao rohoni mwake. Na alipofika pale akashikwa na wivu, akamwadhibu, akampiga ule aliyesimama na kutaka kumwangamiza Muebrania ndugu yake. Na aliporudia mara ya pili, niyo ilileta shida sasa kwa Musa. Akakuta ndugu zake wawili wanagombana, akaanza kuwashauri na kutaka kuwaamua. Acha tusome hapo kwa mstari wa 25 au 25. Il pensait que ses frères comprendraient que Dieu leur a accordé la délivrance par sa main, mais ils ne comprirent pas. Musa alikuwa ashatambua tayari ya kwamba Ni kwa njia yake yeye taifa lake linaweza kupata wokovu. Na alifikiri ya kwamba pia ndugu zake nao pia wataelewa ya kwamba ni yeye anaweza kuleta wokovu kwa taifa lake la Israeli toka katika utumwa au kongwa la Farao, lakini ilikuwa vigumu kwanza wamwelewe. Tukienda kwa mstari wa 26, les jours suivants, il parut au milieu d'eux comme il se battait et il les exhorta à la paix. Homme dit-il, vous êtes frères, pourquoi maltraitez-vous l'un l'autre? Mais celui qui maltraitait son prochain le repoussa en disant, qui t'a établi chef et juge sur nous? Hapa tunaona siku iliyofuata Musa akaendelea kuwa na shauku, akaendelea kuwa na wivu ya kuingia katika shamba ambao ndugu yake alikuwa anafanya kazi ya utumwa. Sasa ndani yake yeye alikuwa alishajisikia ule wito wa kutimiza kile ambacho Mungu alimuitia, lakini ndugu zake walikuwa bado hawajaelewa. Ni kusema ndani ya Musa Mungu alikuwa anaanza kukuza kile kitu, anaanza kukomaza kile kitu ili aende kufikia kile alichomuitia kuwa katika dunia. Musa aliitwa kutoa taifa la Israeli Misri na kulielekeza Kanani. Tunaona Yusufu pia mtoto wa Yakobo aliitwa kutoa taifa katika njaa awaingize katika chakula ndani ya abundance, na walipofika pale wakaongezeka hapo Misri, na wakati walianza kutumiwa vibaya, Musa pia naye akaitwa na Bwana, akaahidiwa na Bwana awatoe pale Misri awaingize katika nchi ya ahadi au awaelekeze katika nchi ya ahadi. Lakini ndugu zake walikuwa bado hawajaelewa, ilikuwa vigumu waelewe. Na mara kwa mara kama gisi tunaona kwa mstari wa 26 alijaribu kuendelea kurudia pale tena ili aendelee kuwashauri, aendelee kuwatia moyo, kuwapatanisha, kuweka amani kati yao. Lakini wamemgeuka wakamwambia, nani alikufanya kuwa kiongozi na muamuzi kati yetu? Musa alikuwa anajisikia kitu hicho, lakini ndugu zake ilikuwa vigumu wamuelewe kwanza, sababu wakati wa kufikia ulikuwa hujafika wenyewe ili Musa ainuke na kutimiza kitu hicho, lakini alikuwa tayari katika wito wake, na wito wake ulimpatia shida. Baada ya hapo, wakati ni kama wameinuka wanataka kumchongea, wakatoa ile siri ya kwamba aliua Mumisri mmoja na akashikwa na woga akakimbia. Sasa hapa ningesema nini kwa ndugu zangu mnaonifuata? Njia za Mungu ni zile zile, wito wa Mungu ni ule ule, hauwezi kugeuka. Na Mungu hawezi kuita watu wawili kwa kitu kimoja. Anamuita mtu mmoja, anamfanya kuwa wa kipekee tofauti na wengine kwa sababu ya kile alichomuitia. Na mtu hapashi kuepuka. Ukiepuka, fasi yako itatumikwa na mwingine, na ukienda kinyume, hakuna ambaye atafanya kama gisi wewe ungefanya, sababu wewe uko mtu wa aina yake ya kipekee, ili utimize kile ambacho Mungu amekuitia. Na tunaona Musa hapa anafikia wakati mbaya. Musa ambaye alikuwa nguvu kwa neno, kwa sauti, na alikuwa na uwezo, na alikuwa kijana mjasiri aliyelelewa katika nyumba ya kifalme, anaenda kuwapatanisha ndugu zake, anafikiri ya kwamba watamwelewa, wakashindwa kumwelewa. Na mwishowe alipenda wakae kwa amani, wakashindwa kukaa kwa amani, wakampandishia sauti wakasema, ni nani amekufanya kuwa msimamizi wetu na ni nani alikufanya kuwa mwamuzi katikati yetu? Unataka kufanya kama gisi umefanya jana, umemuua ule Mumisri, ufanye na sisi kwetu hivyo. Musa akashikwa na woga akakimbia. Biblia inasema hivi kwa 29 ya kwamba akakimbia hata kufikia Umadiani, na hapo Umadiani ni hapo alizaa watoto wake wawili. Na alipokaa huko akaishi huko siku za kutosha, akafanya Umediani miaka ingine 40. Musa alikimbia na miaka 40, na alipofika Umediani kwa Yetro akafanya ingine miaka 40, anachunga minyama ya Yetro. Alitoka muutukufu na heshima, alitoka muraha ya kifalme, mtu mwenye elimu kubwa, mtu mwenye nguvu wa picha ya taifa lenye uwezo, Akakimbia katika nchi maskini ya Kimediani ambayo walikuwa na miungu na madini mengine ya kipagani. Akaanza kufanya kazi, na huko kazi ilikuwa ya uchungaji wa minyama ya kuhani Yetro, na huko akaanza kufanya hiyo kazi kwa miaka 40. Hesabia miaka 40 ni ngapi? Miaka yake aliyofanya katika nyumba ya Farao ndiyo miaka ile ile aliyofanya katika hali ya kumtumikia Yetro kwa nchi ya kigeni, nchi maskini, taifa la chini, kwa kazi dhaifu sana. Yeye aliyekuwa na elimu kubwa, aliyekuwa na ujuzi mkubwa, alikuwa na hekima kubwa, alikuwa na picha kuu ya kifalme, akajikuta katika hali ya kimaskini. Mpendwa, katika wito wako unaweza kupitia njia tofauti. Mungu hatembeagi na watu wenye nguvu, au Mungu hatumikagi na watu wenye nguvu, sababu mwenyewe peke yake ni mwenye nguvu. Ili utokee kuwa mwenye nguvu, lazima uwe kwanza dhaifu machoni pa Mungu. Na wakati utajitambua ya kwamba hauwezi chochote na hauna nguvu yoyote, ni pale Mungu anakukamata, anakupa nguvu sasa ili usimame pamoja naye. Na wakati utakuwa pamoja na Mungu ni pale utashinda. Musa anafanya miaka 40, inafika wakati kumlima wa Sinai, malaika wa Bwana anajifunua kwake akipitia kichaka cha moto. Tunaona ni kama kijiti cha moto kilikuwa kinaungua lakini hakiteketei. Ni pale kwenye Musa aliona maono makubwa. Wakati iko na chunga, iko narudi, narudisha minyama nyumbani, karibu magharibi magharibi, akaona kichaka kinaungua lakini hakiteketei. Na akasema, baada ya kushangaa akasema, acha nigeuke nione maono haya makubwa. Hapa ni mstari wa 31. Anasema hivi: Moïse, voyant cela, fut étonné de cette apparition. Et comme il s'approchait pour examiner, la voix du Seigneur se fit entendre. Je suis le Dieu de tes pères, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Et Moïse, tout tremblant, n'osait regarder. Le Seigneur lui dit, ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. Souffrance qui est en Égypte, j'ai entendu ses gémissements et je suis descendu pour le délivrer. Maintenant, va, je t'enverrai en Égypte. Ce Moïse qu'ils avaient renié en disant, qui t'a établi chef et juge, c'est lui que Dieu envoya comme chef et comme libérateur avec l'aide de l'ange qui lui était apparu dans le buisson. C'est lui qui le fit sortir d'Égypte en opérant des prodiges et des miracles au pays d'Égypte, au sein de la mer Rouge et au désert pendant 40 ans. Tunaona ya kwamba huyu Musa ambaye amekimbia kwa miaka 40, Musa ambaye amezoofika, Musa ambaye alijitazama akaona amepoteza heshima, amepoteza nguvu, amepoteza uwezo, amepoteza ile picha, ni kama hakukuwa na ile nguvu ya zamani ya ujuzi, hekima na akili, yote imepotea. Ni ule ule Musa sasa ambaye amekutana na Mungu, na Mungu akamwambia, vua viatu vyako, mahali unapopatikana ni mahali patakatifu. Na akamwambia sasa, nimeona mateso ya taifa langu, nimeona machozi na malalamiko yao, ni hapo nimeshuka ili niwaokoe. Ni hapo nimeshuka ili niwaokoe. Ukijifunza hapa fasi, Mungu ameshuka ili awaokoe, lakini kwa mkono wa nani? Kwa nguvu ya nani? Ya huyu mtu ambaye amekimbia miaka 40, ametokea kuwa dhaifu, amekuwa kama hafifu, mtu asiyejiamini tena, mtu mwenye hana nguvu ya kutosha tena, mtu ambaye ni kama mtumwa, amekimbia, anaanza kufanya mifugo, mtu ambaye amesahau elimu yake ya university alikuwa anafanya, mtu ambaye amesahau fahari ya nyumba ya kifalme kwa Farao. Ni huyu ambaye amemwambia, nimeshuka sasa, nataka kwenda Kukomboa taifa langu. Nimesikia malalamiko yao, nimeona mateso yao na nimeshuka. Mwisho akasema ni wewe ambaye ninakutuma Misri. Mstari wa 35 inasema hivi, ni huyu Musa ambaye wale ndugu zake wamekataa wakisema hivi, nani amekufanya kuwa msimamizi kati yetu? Ni huyu huyu ambaye Mungu ametuma ili awe mkombozi na msaada pamoja na malaika ambaye amemtokea. Tunaona hapa ku mstari wa 35 inasema hivi, c'est Moïse qu'ils avaient renié, c'est lui que Dieu envoya comme chef et comme libérateur avec l'aide de l'ange qui lui était apparu dans le buisson. Unaona kama kwa miaka 40 alijaribu kuwasaidia, alijaribu kuwaletea ile amani kati yao. Angependelea wajue ya kwamba yeye ndiye atakayewakomboa toka ule utumwa, toka ile shida, lakini hawakumkubalia, hawakupenda kujua, hawakupenda kuelewa hicho kitu, lakini walitaka wamchongee na walitaka wamuoneshe ya kwamba yeye ni bure, ingawaje alikuwa mtu wa thamani na alikuwa na heshima katika nyumba ya Farao na alikuwa anajihisi kuwa na thamani na kuwa na nguvu katika nyumba ile, lakini ndugu zake wakasema, nani amekufanya kuwa msimamizi kati yetu na muamuzi katika shida zetu? Na huku wakafikiri hata wamchongee. Aliposhikwa na woga akakimbia akaenda, kama gisi tumeongea. Lakini hapa kwa 35 Biblia inasema ni huyu huyu Musa ambaye ndugu zake wamekataa wakisema, nani amekufanya kuwa msimamizi na muamuzi? Ni huyu huyu ambaye Mungu ametuma sasa ili awe msimamizi wao na mwokozi wao au mkombozi wao, kwa msaada wa yule malaika aliyejifunua katika kile kijiti cha moto kilikuwa kinaungua hakiteketei. Kwa Agano la Kale malaika huyu alikuwa anaitwa malaika wa Bwana, na huyu ndio alikuwa Yesu Kristo mwenyewe. Na huyu Yesu ilibidi aende pamoja na Musa mpaka Misri. 36 inasema hivi, ni huyu ambaye atawatoa Misri akifanya ishara na miujiza katika nchi ya Misri na hata mbele ya Bahari Nyekundu na katika jangwa kwa miaka 40. Ingine iliyofuata tunaona miaka 40 ya kwanza Musa amekaa katika nyumba ya Farao akitayarishwa baada ya kuogotwa ndani ya mto wa Nile akiwa na miezi 3 tu, akaingia katika nyumba ya Farao miaka 40. Miaka 40 inafuata akakimbia mpaka Umediani, akafanya miaka 40 ingine. Malaika wa Bwana akajifunua juu ya mlima wa Sinai akamwambia, wewe ndio nakutuma, utakwenda. Na alipoenda tena, Mungu akamtumia kwa ishara na miujiza pale Misri, na alipomuacha Farao aende nao mbele ya Bahari Nyekundu ikapasuka, akafanya miaka ingine 40 katika jangwa. Ni kusema Musa alimaliza safari yake na mission yake akiwa na miaka 120, tukisabia vizuri, 40, 40, 40. Ni baada ya pale tunaona Joshua amekamata na kuendelea. Nitaka kusema nini kwa hii mpendwa? Toka wito hadi utimilifu wa wito wako, de l'appel à la destinée, haibidi uwe na mashaka kati, lakini inabidi ujue kile ulicho na ujue nani aliyekuita. We ambao umeitwa tayari, umefika sehemu kwenye umeona mambo yanakuwa magumu, umegeuza wito wako ukakamata mwelekeo mwingine. Unafika fasi kwenye maisha yanakuwa kama yamekutisha, yamekuogopesha, umegeuza matumikio, unaanza matumikio mengine. Bwana hajakwambia utoke hapo kwa hiyo nchi, tayari umejipangia kuhama. Unasema mwa hii nchi kuna ukame, mwa hii nchi hakuna chochote, mi niko napanga kuhamia sehemu fulani. Lakini kwa hiyo sehemu fulani kwenye unahamia, si Mungu amekuambia uhamie huko. Wewe uko mtu wa ahadi na haukuitwa juu yako wewe, lakini umeitwa juu ya Mungu. Ujue wewe ni hakiba ya Bwana, wewe ni mtu wa Mungu, umeitwa ili utimize kile ambacho Mungu amekuita kutimiza. Lakini wewe unaishi juu yako sasa binafsi, unapenda uishi kwa kuokoa maisha yako, lakini haupendi kuishi juu ya kutukuza jina la Mungu, juu ya kwamba wewe ni tofauti na wengine. Wewe uko aina yako wa kipekee. Hakuna mwingine ambaye atakuja afanye kile ambacho Mungu alikuitia wewe kufanya. Ndiyo maana ningekushauri mpendwa, wewe ambao ulitembea pamoja na Bwana siku za kutosha, umefikia kiwango, umeona shida njiani, Imefikiwa kiwango umekataliwa, imefikiwa kiwango umepingwa, imefikiwa kiwango hausikilizwi tena vizuri, imefikiwa kiwango yale yote ambayo ulifikiria yatatokea tu ghafla hauyaoni yanatokea. Sasa umeanza kujipangia mengine mambo sawa na akili yako, hao unaanza kuwaiga wengine, uishi sawa gisi wao wanaishi, uende kwenye wao wamekwenda, ili ufikiri ya kwamba ndio utatimiza ndoto au maono au ahadi ambazo Bwana amesema zitatokea kwako. Jua nikwambie hivi, Mungu ana njia ya kupitia, na njia yenye Mungu atapitia haifunui kwako, anaweza kuifunua au ananyamaza kimya, lakini alichokipanga lazima kitokee. Neno kubwa hapo na fundisho kubwa hapo, pita hapo hapo kwenye Bwana anapenda upite. Usipotoki, usikwepi njia, pita pale pale. Usiwaigi watu, usimsaidii Mungu, lakini pita pale pale ili ufikie ndoto yako. Pitia pale pale ili ufikie wito wako. Pitia pale pale, usijali ya kwamba umepitia nyakati ngumu au shida au wakati mbaya, lakini katika nyakati hizo hizo ujue ni njia ambayo Bwana iko na kukamua. Tunaona Musa mafuta yote ya Misri aliyakamua akayatoa. Kiburi chote cha Misri pale Umediani kimeanguka chote, na mwishowe alikuwa hata ajiamini tena mbele za Bwana, na akasema ya kwamba Bwana, mi ukinituma siwezi, mimi sina nguvu ya kwenda. Na wakati mwingine alisema sijui hata kusema. Musa alikuwa hana tena kile kiburi, Bwana amekiangusha. Jua ya kwamba Mungu anawatumia watu wadogo, watu wanafanana kusitokuwa na nguvu, akisimama pamoja nao ni pale anafanya kazi kubwa. Jua na wewe ya kwamba ingawaje watu hawakukubali, mpango wa Mungu kwako haujageuka. Alichokisema Bwana ya kwamba ni wewe hakichageuka bado, ni wewe tu. Pita hapo hapo, usiogope, kesho itazaa jambo jipya. Ningekuita mtumishi wa Mungu, ningekuitwa mpendwa wa Bwana, mwana wa Mungu. Jibia wito wa Bwana, tembea katika wito huyo, ujio utatokea. Naamini unanisikia na unasikia wito wangu. Karibu utageuza na utamrudi Bwana na mipango uliyojipangia ya kuhamia sehemu fulani, ya kwenda sehemu fulani, ya kuepuka mahali ambayo Bwana amekutia na kukwepa njia ambayo anataka kukupitisha. Najua utarudi pale pale na utasonga mbele hadi ufikie kile ambacho Bwana ametaka kwako. Kwa hiyo ninaamini utafanya hivyo na utakamata maamuzi mapya na mpango alioupanga kwako utaenda kutokea. Mungu akubariki.